الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله katika muda huu mfupi biidhnillahi taala tutakumbushana kidogo. Ilikuwa ni darsa ya ustadhi na mimi darsa yangu ni baada al-asr, lakini insha Allah tutatumia ule muda ambao tungefanya baada al-asr tutafanya saa hii, lakini kwa unwani tofauti tofauti na ile season yetu ambayo kwamba alikuwa tuendelee nayo wakati wa al-asr. Katika muda huu biidhnillahi tabaraka wa taala nimependelea tuzungumze kidogo min adabi albuyut, miongoni mwa adabu za nyumba katika mwezi wa Ramadhan, min adabi albuyuti fi Ramadhan, miongoni mwa adabu ambazo kwamba yatakikana Muislamu ajipambe nazo anapokuwa nyumbani kwake katika mwezi wa Ramadhan. Ma anna hadhihi aladab, pamoja na kwamba hizi adabu hata nje ya Ramadhani yatakikana mtu awe nazo, lakini fi Ramadhan akid, ndani ya mwezi wa Ramadhani ni lazima zaidi awe nazo. Na adabu ziko nyingi, lakini kwa haraka haraka nitataja adabu tatu. Tukipata kikao kingine tutakuja kumalizia adabu nyingine, sababu ni adabu amma yatakikana Muislamu awe nazo katika maisha yake kama tulivyosema, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yataakadu hadhihi aladab. Kwanza tukianza na utangulizi, kama tunavyofahamu ya kwamba majumba ndiyo sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtu ama amemwekea mtu. Katika nyumba mtu anapata sakina, anapata utulivu na anapata kutulia ndani ya nyumba yake na anapata kujihifadhi. Allah tabaraka wa taala asema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah tabaraka wa taala amekujalieni nyinyi katika majumba yenu mnapata utulivu. Mtu anapata utulivu akiwa nyumbani kwake. Ndio maana utaona usubuhi, mchana, jioni mtu anahangaika katika mihangaiko yake, lakini ikifika usiku anarudi nyumbani kwake kwenda kupumzika. Falidhalika Allah tabaraka wa taala ja'ala lakum min buyutikum sakana, amewajalieni katika majumba yenu kuwa ndio mwapata utulivu wenu. Na kwa kuwa utulivu ndani ya manyumba wake, watoto na watu ambao kwamba unaishi nao nyumbani ni miongoni mwa sababu za kupata ule utulivu. Ndio maana utulivu anaopata mtu ambaye kwamba ana mke ni tofauti na utulivu ambao kwamba anaopata mtu asokuwa na mke. Utulivu ambao kwamba anaopata mtu ambaye kwamba ana watoto ni tofauti na utulivu ambao kwamba anaopata mtu asokuwa na watoto. Lidhalika, kwa kuwa wake na watoto ni min muqaddimati hadhihi saada, Allah tabaraka wa taala kama anavyosema, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia baina ya hawa wanandoa kupatikana ndani yao mawadda, mapenzi na huruma. Sasa hivi vitu vyote vinapatikana ndani ya nyumba, ule utulivu unapatikana yakipatikana mawadda na yakipatikana rahma. Sasa miongoni mwa sababu ambazo kwamba yatakikana mtu alazimiane nazo ili aweze kupata hii saada ni kulazimiana na adabu pale mtu anapokuwa anaingia katika nyumba yake. Al-adabu al-awwal, adabu ya kwanza miongoni mwa adabu ambazo kwamba yatakikana Muislamu awe nazo katika nyumba yake, ayuhayia nafsahu lilkarami waljudi, aipambe nafsi yake na aiandae nafsi yake kuwa ni mtu mkarimu akiwa nyumbani kwake na kuwa ni mtu ambaye kwamba anatoa zaidi akiwa nyumbani kwake. Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi imesharejelewa sana hapa, kana nabiyu alayhi salatu wassalam ajwada nnas, Mtume alikuwa ni mkarimu zaidi wa watu. Huu ukarimu ulikuwa unawakusanya watu wa nyumba yake. Mtu akiwa ni mkarimu, basi watu wa nyumba yake ndio inabidi waanze kunufaika na ukarimu wake, isiwe kama walivyo baadhi ya wazazi ama walivyo baadhi ya watu. Inawezekana watu wa nje ya nyumba yake wanapata kheri zake, lakini watu wa nyumbani kwake hawapati kheri zake. Mtu akawa ni baba, ni asifiwa mbele za watu, asifiwa kwa watu, yule bwana mkarimu sana, yule bwana kadhaa, yule bwana ana furaha na watoto wake, yule bwana ana furaha, lakini akifika nyumbani haya mambo hayapo. Watu ndo wanapata ule wema ambao kwamba yuko nao huyu mzazi, watu ndo wanapata ile furaha ambao kwamba huyu mzazi yuko nao, lakini ahli baiti ma yastafiduna minhu bishay, watu wa nyumbani kwake hawafaidiki na kitu chochote. Lidhalika, adabu ya kwanza, mtu atakikana ajiandae kuwa mkarimu na kuwa ni mwema katika nyumba yake. Isiwe kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam alivyosema, khairukum khairukum li ahlihi, Mbora wenu ni mbora wenu katika nyumba yake, sio mbora mbele za watu, sio mbora katika jamii zaidi. Mtu ubora unaanzia nyumbani, pale unapoamka na pale unapolala, ubora wako uanzie pale. Si ubora katika majumba ya watu, si ubora ukiwa kazini peke yake, si ubora ukiwa unaamiliana na watu peke yake. Watu wa nyumbani kwako ni aula bihusni almuamala wa aula bilhusn. Watu wa nyumbani kwako ndo wabora zaidi, ndo wa kwanza kutangulizwa kufanyiwa wema kuliko watu wengine. Falidhalika, miongoni mwa adabu ambao kwamba atakikana mtu ajipambe nayo nyumbani kwake katika mwezi wa Ramadhan, awe na tabia hii ya ubora katika familia yake. Ubora huu ni kila siku, lakini katika mwezi wa Ramadhan watu wanakuwa wamefunga, watu wanakuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yataakadu hadhihi al-afdaliya. Huu ubora unazidi kuwa unakuwa ni muhimu zaidi mtu ajipambe nao katika mwezi wa Ramadhan. Falidhalika hadha adabu alawwal. Adabu ya pili ni adhikru inda ad-dukhuli fi albayt. Mtu asome afanye adhkar pale anapokuwa anataka kuingia nyumbani kwake. Usiingie tu nyumbani kwako tu. Allah tabaraka wa taala, madini yetu ya Kiislamu imetuwekea utaratibu mpaka khala, mtu akiwa anaingia toilet anasoma dua. Sasa na wewe unapokuwa unaingia nyumbani kwako inabidi usome dua. Barabarani huko kuna mashaitani, barabarani kuna viumbe wa ajabu ajabu, kuna matatizo nakuwa umebeba na ukifika nyumbani kwako fanya adhkar kabla hujaingia nyumbani kwako. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu unaingia nyumbani kwako ukiwa tayari ushajihifadhi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema idha dakhala ahadukum albayta, mmoja wenu, katika maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, mmoja wenu akiingia nyumbani, fadhakara Allah tabaraka wa taala inda dukhulihi wa inda ta'amihi wa inda sharabihi, qala ash-shaytanu la mabita lakum wala asha. Mmoja wenu akienda nyumbani kwake akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia nyumbani, na akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati akiwa anataka kula na wakati akiwa anataka kunywa maji ama ni vitu vyovyote, qala ash-shaytanu la mabita lakum, shaitani anasema leo sina pa kulala nyumbani kwenu, wala asha, wala sina pa kula. Kwa sababu gani? Sababu huyu mtu amemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapomdhukuru Allah tabaraka wa taala, Allah anaingiza rahma katika moyo wako na katika nyumba yako. Ndio utaingia nyumbani utakuwa kidogo tayari zile ghadhab za shaitani, sababu shaitani kazi yake yeye anapenda kila siku kuona matatizo. Kwa kuwa hukumfukuza ulivyokuwa unataka kuingia nyumbani kwako, utaingia nyumbani, mtoto akifanya kitu kidogo tu utakuwa mkali wewe. We fanya hilo. Bibi anakuja anataka kuomba kitu fulani, ushamfokea tayari. Ah, baba vipi wewe? Mvurugo kazini kule nyumbani pahali pa kuja kupumzika, lakini basi mtu tu aje kukusemesha, kwa kuwa hukumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yanakuwa ni makubwa. Lidhalika dhikru Allah tabaraka wa taala, kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Mtu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake unapata amani. Sasa kadhalik hinama tadkhulu baitak fatadhkur Allah tabaraka wa taala, pale unapoingia nyumbani kwako ukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika nyumba yako inapata amani, nyumba yako inapata amani, familia yako inakuwa na amani. Lidhalik yatakikana mtu asome dua pale anapokuwa anataka kuingia nyumbani kwake. Sema bismillah, bismillah warajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Katika dua ambazo kwamba mtu anasoma akiwa anatoka nyumbani kwake, bismillah tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Akiwa anarudi bismillah warajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Lakini kadhalika bismillah peke yake utosha nini ili amani ienee katika nyumba yenu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Miongoni mwa adabu kadhalik, adabu ya tatu miongoni mwa adabu ambazo kwamba yatakikana Muislamu ajipambe nazo akiwa anaenda nyumbani kwake, ama katika adabu za nyumbani, ni mtu atoe salamu, ni mtu atoe salamu anapofika nyumbani kwake. Allah tabaraka wa taala asema, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mnapoingia katika majumba yenu basi toleeni salamu. Hiyo ni tahiyya, salamu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, tayyiba. Miongoni mwa ishara za kuwa mtu anaingia nyumbani kwake akiwa na amani ni akitoa salamu. Hii salamu yenyewe ni salamu. Salamu manake ni amani, peace, sio?
Salam ni amani. Lidhalika mtu anapotoa salam tayari anakuwa ameingiza amani katika nyumba yake. Mpaka ulama wasema inawezekana katika nyumba yako ukawa waishi peke yako, ukawa waishi peke yako, labda kama wale mabarobaro ambao Allah hajawaruzuku familia, nyumbani kwake yeye akiingia sana cha kutizama atakutana na makabati tu na friji na television, hana wa kumpokea. Akiingia ndani yeye apokelewa na vile vitu alivyoviacha na makochi. Ukiingia kadhalika toa salamu, toa salamu, assalamu alaikum, sababu salamu unakuwa unajiombea amani hata kama uko peke yako. Inawezekana labda mwingine hawa ni wale mabacha, la pengine labda familia imeondoka umbaki peke yako, ukiingia toa salamu. Lidhalika hadha min adabi alislamia. Bali Mtume alayhi salatu wassalam amesema kuna baadhi ya watu wanaweza kuingia tu nyumbani kwake, jambo la kwanza, mama fulani leta kitu fulani, ama we fulani fanya hivi fanya hivi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema assalamu qabla alkalam, faman badaa bisalami qabla alkalam fala tujibuhu. Salamu kabla ya maneno, kabla ya mazungumzo. Hii katika adabu za Kiislamu. Unapokuwa unaanza kuzungumza na mtu ama unapokuwa unataka kufanya kitu na mtu, mwanzo anza kwanza na salamu kabla al-kalam. Mtume alayhi salatu wasalam asema salamu kabla ya mazungumzo. Mtu ambaye kwamba ataanza kuzungumza kabla ya kutoa salamu, msimjibu. Anakuja, unajua kitu gani, fanya kama umsikii. Hadha taalimu rasulillah. Limadha? Aanze na salamu. Mnapoanza mazungumzo yenu na salamu, mnapoanza mazungumzo yenu na kumuomba salamu, ni dua. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hujaanza kuzungumza na mtu unamwombea kwanza amani, ambia assalamu alayka, amani iwe juu yako, wa rahmatullahi, na rahma ya Allah tabaraka wa taala, wa barakatuh, na baraka zake. Sasa unapotoa salamu, manake unamwombea mtu dua hii. Haiwezekani matatizo yakatokea haraka haraka ilhali mmeshaombeana tayari salamu na mmeshaombeana tayari rahma na kadhalika, mmeombeana baraka. Na ndo maana ikawa ni wajib mtu kumjibu salamu. Miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni raddu salam, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, min huquqi almuslim, min haqqi almuslim ala almuslimi khamsun, minha raddu salam, kuitikia salamu. Mwenzio akikutolea salamu na usiitikie, unakuwa ni athim, umepata dhambi, umepata dhambi, kwa sababu ni wajib na ni miongoni mwa haki za Muislamu mwenzio. Lidhalika hadha aladab alazim, hii adabu kubwa ni miongoni mwa adabu ambazo kwamba zinalinda nyumba na ni miongoni mwa adabu ambazo kwamba Muislamu atakikana awe nazo na ajipambe nazo ndani ya mwezi wa Ramadhan, bal hatta fi kharij Ramadhan, lakin fi Ramadhani akid. Sababu Ramadhani mnakuwa mmefunga, mnaposoma hizi dua, mnapotoa salam, mnapofanya adhkar, inakuwa ni sababu ya kuingiza furaha katika nyumba yenu na ni sababu ya somo yenu kuisindikiza na adhkari na dua. Tofauti na mkifanya kinyume na hivyo, inawezekana somo zenu zikawa ikaingia nau'un min almashakil wa nau'un min alfawda, aina katika matatizo. Na hii katika adabu kubwa sana, kama tulivyosema salam. Mtu anaweza akafika nyumbani kwake, mwanzo akifika kwanza aingia nyumbani, ama kuta mlango umefungwa, basi salamu manake istidhan, toa salamu, unaomba ruhusa ya kuingia ndani, unatoa salamu, si ndio? Bwana mmoja alienda nyumbani kwake, katoka huko barabarani kwake, anchoka, kafika nyumbani, amfika akabisha hodi. Ya kwanza mwanamke afungui, ya pili mwanamke afungui, ya tatu mwanamke afungui. Akapatwa na hasira, akapiga ule mlango kwa nguvu na mguu wake. Alivyopiga mlango kwa nguvu, kidole chake kikavunjika. Mlango umevunjika na kidole kimevunjika. Kaingia ndani, jambo la kwanza kwa yule mwanamke, kumbe alikuwa yuko mbali, jamani, bibi wa watu, akamwambia ni anti taliq, nimekuacha, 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 kwa zile hasira ambazo kwamba alikuwa yuko nazo. Sasa akaenda kwa shekhe amueleza hii story, ndio wewe kidole chako hakijasalimika, mlango wako haujasalimika, na mkeo naye pia umemkosa, umempatia talaka. Wewe tayari una kidonda, mlango wako tayari mbovu, na familia nyumbani haiko, pengine hata angekupoza. Wanajua hii watu waliooa kwamba kuna matatizo, unaweza kukapozwa kidogo na bembelezwa. Mabachela hii hawaijui. Uongo, uongo soja. Mtume alayhi salatu wassalam alipobwana kwenye jabali na Jibril, amekimbia nyumbani kwake. Ndio ujue miongoni mwa raha Allah sema mawaddatan wa rahma. Na ndio maana hii ikikosekana Mtu anakuwa ni teja, mtu anakuwa na taabu sababu amekosa hii bahati, hatulizwi, hapati furaha. Allahumma akiwa talibul ilm, akiwa mwanafunzi alhamdulillah, sababu misahafu na vitabu vinampoza mtu. Kinyume na hivyo, kama huna mke wewe ni kilema, ima uwe mwanafunzi au uoe. Kinyume na hivyo utapata taabu, utaingia nyumbani kwako hauna liwazo, hauna wa kukuliwaza. Sasa huyu bwana tayari hana wa kumliwaza, pengine angemtengezea dawa, kidole chake akakitiatia maji ya moto kidogo, bwana akapona kwa haraka, lakini kampatia na mkewe tena. Sababu gani? Hakujifunza ama hakufanya hizi adabu ambazo kwamba alipaswa azifanye akiwa anaingia nyumbani kwake. Lau kama angetoa salamu, salamu alaikum, salamu alaikum, kama yule angekuwa yuko mbali, maana yake pengine hata salamu ingesikika kwa mbali na kadhalika. Lakini min haythu aljumla, kwamba hizi ni adabu ambazo kwamba atakikana Muislamu ajipambe nazo hina yadkhulu fi baitihi, pale anapokuwa anaingia nyumbani kwake na anapokuwa anataka kuingia nyumbani kwake. Adabu ziko nyingi, lakini insha Allah al-yawm naktafi bihadha alqadr. Tukipata insha Allah kikao kingine tutakuja kuzungumza katika adabu nyingine ambazo kwamba zimebakia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.